Ni ziara ya kamati ya Bunge ya Maendeleo ya Jamii katika Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii, ambapo mwenyekiti wa kamati hiyo Stanislaus Nyongo amesema lengo la ziara hiyo ni kujionea utendaji kazi wa maabara hiyo ili kuishauri serikali namna bora ya kuendesha taasisi na kuleta matokeo chanya kwenye jamii.
Kwa sababu sisi ndio wapitishaji wa bajeti ya serikali, kwa maana ya kwamba tunaposema au tunaposikia kwamba wamenunua mtambo fulani, ni sisi tuna wajibu wa kuja kuona kweli mtambo huo upo na unafanya kazi ambayo imekusudiwa. Na tumejiridhisha kwa kweli kazi inayofanyika ni nzuri, lakini kiufupi tunaangalia namna nzuri ya kuboresha.
Aidha, mwenyekiti huyo anaeleza kuwa maabara hiyo muhimu katika uchunguzi wa magonjwa mbalimbali ikiwemo virusi vya aina mbalimbali, hivyo serikali ione umuhimu wa kuipandisha hadhi na kuwa taasisi inayojitegemea, kauli iliyoungwa mkono na watendaji wa maabara hiyo.
Hii ndio maabara ambayo inafanya kazi ya kuchunguza na kuona usalama wa nchi yetu. Kwa hiyo ni vizuri kwamba maabara hii ikawa na usimamizi wa kwake, kwa maana ya kwamba iwe na autonomy, kwa maana ya iwe ni mamlaka inayojitegemea. Sisi tunadhani hilo litakuwa ni jambo jema sana. Kwa hiyo sisi tutatoa mapendekezo yetu rasmi kama kamati kwa bunge, na bunge ikiridhia, tutaona namna ambayo serikali iweze kuiwezesha maabara hii ifanye kazi vizuri kwa usalama na kwa kumlinda mwananchi wa Tanzania.
Kama alivyosema mwenyekiti wa kamati ya bunge, tungeliomba serikali kuipa mamlaka ili iwe ni wakala unaojitegemea ili iweze kushughulika na shughuli hizi za kulinda jamii.
Tunaisubiri kwa hamu sana kuona kamati kuweza kutambua hili na kuweza kutupa nguvu zaidi ya kuweza kutekeleza, tukihakikisha ubora na usimamizi wa maabara zote katika nchi.
Naibu Waziri wa Afya Godwin Mollel, ambaye ameongozana na kamati hiyo kutembelea maabara hiyo, akawa na neno, na kubwa zaidi ni mikakati ya wizara juu ya uhakiki wa maabara zote nchini.
Tumeanza kufanya uhakiki kwenye maabara zote za kiserikali, na sasa tunakwenda kufanya uhakiki kwenye maabara zote nchini za private kuhakikisha uadilifu wao na mashine zao zinavyofanya kazi, lakini wanafanya kwa sababu kwa namna gani? Kwa sababu kuna wengine wanaandika UTI, lakini ukienda ukirudia sample vizuri unaweza usipate hicho kitu ambacho kimeandikwa. Hapa maabara ya taifa siku nyingi imeshaona kwamba dawa hii na dawa hii na dawa hii haitibu tena UTI, dawa fulani na fulani ndio inafaa kutibu UTI. Na tayari kikao cha kiwizara kimefanyika kwa maana ya chini ya mganga mkuu wa serikali, waziri akaelekeza, habari ikapelekwa nchi nzima na mwongozo huko wa namna gani sasa vizuri ya kutibu UTI bila kumwathiri binadamu.
Usimikaji wa mashine tatu za kisasa uliofanywa na serikali katika maabara hiyo umeelezwa kurahisisha katika upimaji wa sampuli 48 kwa dakika 2, hivyo kupunguza muda wa kusubiri majibu kutoka saa 72 hadi kufika 24. Emmanuel Samuel, TBC, Dar es Salaam.